Naam, kabisa ni siku ya kuhimiza kuweka akiba ya pesa kama ilivyo siku yenyewe World Saving Day, siku ya kuweka akiba ya pesa. Sasa maswali mengi ambayo yako ni kwamba watu ambao wana kipato kidogo wanawezaje kuweka akiba? Watu ambao wana mikopo mingi wanadaiwa, shughuli zao wanazofanya inabidi kwa asilimia kubwa walipe mikopo, wanawezaje kuweka akiba ya pesa? Kuna umuhimu gani wa kufanya hivyo kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa nchi kwa ujumla? Tunaye hapa Antony Luvanda, mshereheshaji maarufu hapa nchini na mhamasishaji wa jamii. Karibu sana Luvanda.
Asante sana Goodluck.
Tunafurahi sana kuwa na wewe. Leo ni siku kubwa, siku ya kuweka akiba ya pesa, na mara kadhaa tumekuwa tukikusikia ukizungumza umuhimu wa kufanya hivyo.
Ndio.
Labda turejee hapo, kuna umuhimu gani wa kuweka akiba ya pesa?
Umuhimu hupo kwa sababu maisha yametawaliwa na fedha na maisha ni mkusanyiko wa pesa au kiwango cha pesa ulichonacho, na hata sehemu nyingine unahukumiwa au unapimwa kulingana na kiwango cha pesa ulichonacho. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Mm.
Lakini jambo la pili, kuna kitu kinaitwa rainy day, siku ambayo mvua itanyesha.
Mm. Mm.
Ndio maana umeona serikali inasema bwana, kuna El Nino inakuja, jiandaeni, mitaro inaanza kusafishwa.
Eh. Naam.
Ehe, lakini watu wengi wako kama nyani. Nyani siku ya mvua inanyesha wanaitisha kikao kwamba kesho lazima tujenge nyumba.
Eh. Eh.
Mm.
Yaani jamani, kesho tujenge nyumba, miti tunayo, kila kitu. Guess what? Mvua ikiisha, kila mtu na safari zake, kila mtu wamesahau kabisa.
Wamesahau.
Kwa hiyo lazima ujiandae kwamba ipo siku ambayo mvua itanyesha, na je, ikinyesha mimi nitakuwa katika upande gani? Je, nitasombwa na mafuriko au nitakuwa niko salama?
Mm. Yeah.
Lakini pia kuna mahali tunaita cushion, mto wa kulalia. Ukidondoka ukadondokea sakafuni na ukadondokea kwenye godoro ni tofauti.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo unapoweka akiba yako, siku ambayo imekutokea janga, una uwezo mahali pa kulalia. Wanasema usiumbuke, siku unakwenda huna taulo, unakutana na mama mkwe.
Mm.
Unakuta mtu ana mke ana ujauzito, inafika mke yuko theater au yuko hospitali anataka kujifungua na kupigia simu, bwana Goodluck, una 300,000 hapo unikopeshe.
Mm. Mm.
Vipi? Mke wangu bwana yuko hospitali, amefanyaje, amegongwa? Hapana bwana, anajifungua.
Mm.
Sasa mimba miezi 9, wewe kipindi chochote ulikuwa unafikiri ndani ni nini?
Miezi 9.
Ni mpira.
Eh.
Ndio ni mtoto anakuwa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuweza kuweka akiba ili uweze kuwa na maisha yaliyo bora zaidi.
Eh. Eh.
Sasa ni ipi namna bora ya kuweka akiba?
Kabisa kabisa.
Kwa sababu tumeshuhudia watu wanaweza kukuta na matamanio ya kufanya hivyo, anajaribu siku ya kwanza, ya pili mambo yanaenda vizuri, siku ya tatu basi tena.
Eh. Mbinu ni zipi?
Mbinu ni zipi?
Mbinu ziko nyingi. Kwanza lazima ufahamu kwamba kitu chochote kikubwa kinaanza kidogo, lakini tunasema kama umejikuta uko ndani ya shimo, ulikuwa unachimba alafu kajikuta mbona kama shimo limenizidi.
Mm. Mm.
Cha kwanza cha kufanya ni kuacha kuchimba shimo kabla ya kuanza kufikiria kutoka. Watu wengi sana ambao hawana pesa au wana shida ya pesa, mara nyingi ni kwamba wanaendelea kuchimba shimo lao ambalo linawafukia wenyewe.
Mm. Ndio.
Kwa mbinu ya kwanza ni kuacha kuchimba shimo, kwa maana ya kwamba badilisha tabia zako zinazohusiana na mambo yaliyokuweka hapo ulipo.
Mm.
Kuna watu wana madeni sana kiasi ambacho anachukua deni lako Hilda, anamkopa Goodluck ili kulipa deni lako.
Mm.
Wanasema michezo anachezesha,
Michezo hiyo.
Anahamisha deni.
anaangalia, anahamisha deni, yani yupi ambaye anamsumbua haraka haraka anakopa huko anaika huko.
Eh. Eh.
Yani anahamisha matatizo.
Eh.
Lakini cha kwanza hiyo ni la muhimu sana.
Kama anacheza draft hivi.
Kama cheza draft hivi, au unarudisha kama kutaanza unarudisha mpira kwa kipa.
Eh.
Sasa ni lazima ufike mahali ambapo uache kwanza kuchimba mashimo. Na tunachimbaje mashimo?
Mm.
Tunachimba mashimo kwa tabia. Kuna tabia ambazo zinamsababisha mtu anakuwa maskini, anakuwa anaishiwa pesa, na kuna tabia ambazo zinamfanya mtu anakuwa tajiri na anapata pesa.
Yeah.
Hebu tupe hizo tabia.
Mm.
Tabia ya kwanza ni kwanza kupunguza matumizi yasiyo ya lazima.
Mhm.
Dunia hii imegawanyika katika mambo mawili makubwa kwenye ulimwengu wa fedha. Kuna matumizi ambayo ni ya lazima, survival tunasema.
Mm.
Lakini kuna matumizi ambayo sio ya lazima, yani ni vitu ambavyo they are nice to have.
Yeah.
Unasema kuwa na simu ni lazima uwe na simu kwa ulimwengu wa sasa, lakini kuwa na simu ya macho matatu sio lazima, ni leisure fulani hivi.
Mm. Yeah. Yeah.
Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kupanda bodaboda ni lazima kwamba umefika, lakini pia kupanda taxi hiyo sio lazima sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda kwa hiyo cha msingi lazima uangalie mambo gani ambayo ni ya lazima na vitu gani ambavyo ni vizuri kuwa navyo.
Yeah.
Sasa mtu ambaye ameishiwa pesa, mtu ambaye ana struggle, ana madeni, Lazima afike mahali ajishushe kwanza, aanze kuangalia vitu ambavyo ni vya lazima.
Mm.
Ukishaweza kuvimanage vitu vya lazima, hasa ndio unaenda kwenye vitu ambavyo ni vizuri kuwa navyo.
Yeah.
Wanasema kupaka mafuta ni lazima, lakini kutilia makeup hiyo ni kitu cha ziada sana ili maisha yako yaweze kusonga.
Mm. Kabisa. Sasa ugumu unakuja kwa watu wenye kipato kidogo. Yeye unajua asubuhi akitoka anapata kwa ajili ya familia yake, imeisha, kesho tena inabidi atoke. Mtu kama huyo anawezaje kuweka akiba?
Cha kwanza aendelee kutoka.
Mm.
Yaani kutoka ni muhimu sana, asiache kutoka kwa sababu kutoka kunakupa kula.
Mm.
Cha pili, lazima ajiongeze thamani. Unajua kwenye hii dunia hatulipwi kwa sababu tunafanya kazi sana au masaa mengi.
Mm.
Mm.
Tunalipwa kwa sababu tunaongeza thamani fulani katika yale masaa tunayofanya kazi.
Mm.
Ndio maana wote mkama kuja ofisini, mwingine analipwa mshahara 300,000, mwingine analipwa mshahara milioni 3.
Eh.
Kwa nini? Kwa sababu kwa masaa yale yale 8 mnaofanya kazi, kuna mwingine dakika moja thamani yake kwenye kazi ni kubwa kuliko yule mwingine.
Eh.
Kwa hiyo cha msingi pia unapozidi kutoka magotoni
Eh.
umeielewa hiyo?
Eh.
Ehe, kwamba unapozidi kuendelea kutoka basi hakikisha kwamba
Eh. Wao wanatupiga misumari sana.
yeah, this is a fact of life. Na ndio maana watu wengi wana complain.
Eh.
Mm.
Anasema sisi tunagoma, tuongezewe mishahara.
Eh.
Mishahara haiji kwa kugoma.
Eh.
Mm.
Mishahara inakuja kwa wewe kujituma, kuongeza thamani, kwamba ukitua mahali,
Na ukiona hujaongezewa mshahara maana yake ni kwamba hiyo ofisi haina wasiwasi wa kukupoteza.
naam, thamani yako pia ni ndogo.
Eh, eh.
Wewe hujaona mwisho wa mwezi watu wanaongezewa mishahara.
Eh.
Mm.
Kwa nini? Kwa viwango tofauti tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiongeza thamani kila siku. Na tunajiongeza vipi thamani?
Mm.
Eh.
Nitakwambia pia. Cha kwanza ni kuwa bora kwenye kile unachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe ni mzoa taka, basi angalia vifaa vyako unavyotumia kuzoa taka.
Ndio.
Sio ukizoa taka basi nyingine zinabaki, michirizi inatokea pale, vifaa ulivyo navyo, are you improving yourself?
Mm.
Kama wewe ni mtangazaji, je, unaongeza taarifa gani kila siku kwenye akili yako?
Mm.
Unakuwa na broader perspective.
Yeah.
Tukisema kwamba tutoe mada fulani, una uwezo mkubwa wa kutoa mada kwa sababu umeongeza thamani.
Mm. Yeah.
Kama wewe ni mwalimu unafundisha, basi uwe na material ya kutosha kuweza kufundisha.
Kabisa.
Kujiendeleza binafsi ni muhimu sana.
Mhm. Mhm.
Na hata kama unafanya kazi mahali, basi jiongezee ubunifu zaidi kwenye ile kazi unayoifanya.
Mm.
Mm.
Kama ni biashara, ongeza ubunifu kwenye ile biashara, pesa itaongezeka tu.
Eh. Sasa kuna watu wengine wanapata changamoto, anaweka akiba lakini matatizo ya familia yake, ndugu zake, watu wake wa karibu yanamvuta nyuma. Sasa ndio ile wanasema wanaweza kuweka akiba, kiakiba chako, unasikia mjomba kameza
Shangazi kanyuza shoka.
sina ni kameza wembe sijui.
Yeah, no, Hilda pia aliniuliza mwanzoni pale juu ya tabia na sikuzisema zote.
Eh, eh,
Tabia mojawapo ni ubaili, frugality.
eh,
Sio uchoyo. Kuna tofauti kati ya uchoyo na ubaili.
eh,
Ubaili maana yake ni kwamba unabana bajeti. Wapare mnasema titonga na bajeti.
eh, tutanga na bajeti.
Tutonge.
Yani ile bajeti unatambaa nayo, yani kwamba bajeti sio ubaili.
Ndio.
Bajeti ni kujiwekea nidhamu ya fedha kwamba mimi nimejipangia kwamba pesa hii ni ya simenti.
Mhm. Mm. Mhm.
Afe beki afe kipa, hii ni ya simenti.
Eh.
Jambo la pili unatakiwa kuelewa kwenye ubaili, matajiri wote wanafanya hivyo, lakini jambo la tatu, huwezi kumsaidia kila mtu.
Mm.
Katika haya maisha wewe ukuumbwa kumsaidia kila mtu na hutaweza kumsaidia kila mtu.
Yeah.
Mm.
Na ukijaribu kumsaidia kila mtu utajikuta mwisho wa siku wewe ndio unahitaji msaada.
Mm.
Lakini tunafahamu jamii zetu na namna tunavyoishi pamoja, kusaidiana, kwa sababu hata sisi wakati fulani tulisaidiwa.
Kwa jamaa na nini. Eh.
Ni kweli.
Eh.
Lakini nikwambie jambo la nne ambalo unatakiwa kujua, hata ukisaidia vipi mtu shida huwa haziishi.
Eh.
Lakini jambo la tano, lazima ujiulize swali, kama nisingekuwa nacho ningefanyaje?
Eh.
Ask all that question.
Au ndio ile wanasema mtu akitaka samaki mfundishe kuvua.
Hilo pia inawezekana ni nyongeza.
Eh.
Na tatizo, mfumo tuliolelewa sisi ni wa kijamaa, si wa kibepari.
Eh.
Nenda kwenye mfumo wa kibepari sehemu kama Marekani, hata michango ya harusi mtu kukupa anafikiria mara mbili mbili.
Mm.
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 Umeelewa? Kwa hiyo tumewekewa utamaduni wa kusaidiana kiasi ambacho tuna upendo wa mshumaa. Yaani bora niungue mimi, wewe upate mwanga. Kwa hiyo ni lazima ufike mahali ambapo uamue kwamba mimi siwezi kumsaidia kila mtu, na sio dhambi. Hata Mwenyezi Mungu amsaidii kila mtu. Very surprisingly.
Mm. Mm.
Ndio maana unaweza kukuta mtu hiyo kauli nzito nitaiongea siku nyingine.
Eh. Eh. Na kuna watu wengine hata kuambia ndugu zao bana nimepata kazi wanaogopa.
Eh.
Hata kutangaziwa zawadi kwamba umepata, mimi sheresha kwenye sherehe hapa bwana, sisi tumempa huyu kibunda lakini hatutataja hapa kwa sababu
Eh.
Eh,
tukitaja tu
Kiasi.
itakuwa shughuli.
shughuli. Lakini kuna mwamba anasema bwana wewe kibunda unacho. Yaani hata kama hujataja lakini najua unacho, nipe.
Eh, lakini unacho.
Kwa wakati mwingine ni
Na unakuta anakidai kabisa.
Kwa kumbe hata kwenye shughuli wanakuambia bwana usitaje.
Sasa usitaje bana, maana sasa ukitaja hapa ukoo mzima bwana, jamaa ana milioni 2 yule. Bwana, mimi katika milioni 2 anapiga hesabu hapa bana,
Yaani milioni 2 yako anaanza kuipigia hesabu. Kwa hiyo kwenye milioni 2 inabidi anipe 200,000.
Kama 200,000 tu.
200,000, 200,000 tu. Sasa hiyo pia ni njia ambayo watu wengi wanaitumia.
Alafu hii ni swala la watu kuishi kwa kupigia hesabu hela za watu wengine. Yaani kwa nini, yaani inakuwaje hii?
Ni ulemavu. Ni ulemavu wa akili ambao kama vile ule ulemavu wa viungo vingine, kwa sababu na hata pesa yako wanasema, good luck na Hilda, usipigie mahesabu pesa ambayo hujaitia mfukoni hata kama ya kwako. Kwa mfano namdai Hilda, sitaki kusema sasa leo nitaenda kununua ABCD Hilda anaponilipa saa 7. Wabongo tuna tabia ya kupaisha mipira. Bwana hela yangu vipi? Bwana ncheki saa 7. Alafu saa 7 ikifika jamaa kumbe hana hata hiyo hela. Au mtu anakuja anakuambiaje? Bwana naomba unipe 100,000 nitakurudishia kesho saa 4.
Ndio.
Unamwambia sina. Kesho inafika saa 4 anakuambia bwana hujapata hiyo 100,000 vyangu niazime. Sasa ulisema kesho saa 4 utanirudishia. Kumbe hata hiyo kesho yenyewe imefika yeye hana.
Hujapata.
Hajapata.
Kwa hiyo inabidi uwe makini sana.
Yaani ule aisee. Sasa kimsingi tunaona kwamba changamoto iliyopo ndo hiyo ya mifumo iliyopo, lakini sasa wakati mwingine unavyoamua kuishi tofauti na mfumo uliopo wa kusaidiana, sasa kwenye jamii unaonekana ni mtu ambaye huna utu na vitu kama hivyo.
Naringa, mchoyo.
Mchoyo, tafsiri inakuwa hivyo. Sasa nafikiri pia ni swala la mtazamo. Huu mtazamo unawezaje kubadilika kwamba inabidi tuwe na mtazamo huo wa kiuchumi kwamba thamani ya pesa, kutunza pesa na pia kujifunza kujitegemea na kuto, yani sio kuna vitu vingine sio lazima uweke mzigo kwa watu wengine kwa sababu na wenyewe pia wana malengo yao ya kiuchumi.
Ndio.
Ndio.
Siku zote mapinduzi yanafanywa na fikra iliyo tofauti. Utaendelea kuwa jinsi ulivyo mpaka pale ambapo umeamua kwamba mimi nitakuwa tofauti na mazingira nilionayo. Usipokuwa tofauti na mazingira ulionayo, huwezi kufanya mapinduzi na huwezi kufanya mageuzi yoyote.
Ndio.
Mageuzi yote duniani yanafanywa kwa fikra tofauti, ingawa sio rahisi kufanya fikra tofauti, kwa sababu wengi sisi kama binadamu ni viumbe jamii, tunapenda kuendana na jamii inavyotaka, na watu wengi wanaendana kinyume na jamii wanaonekana kama ni outcast.
Yeah.
Lakini kama kweli unataka kupindua meza, mwanangu, lazima uende tofauti. Lazima, tunasema kwa Kiingereza, you think outside the box. Otherwise ukiendelea utakuwa mtu wa vile vile, watoto wako pia watakuwa vile vile, na hakutakuwa na maendeleo.
Yeah.
Zamani tuliamini kwamba ili mtu apate taarifa inabidi atumwe mjumbe, ndio maana nasema mjumbe auawi. Yaani ilikuwa kama una taarifa unataka kuipeleka Mwenge, unamtuma mtu anaenda Mwenge.
Yeah. Yeah.
Sasa hizi tunafanya hivyo. Sasa hizi unachukua simu yako unapiga, inaenda. Zamani iliaminika kwamba simu inakaa nyumbani, inaitwa landline.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi tuna simu ambazo ni mobile. Kwa hiyo hata wewe usiogope kuweka mapinduzi mapya kwenye utaratibu ambao tumeuzoea.
Ndio. Nakushukuru sana Antony, asante sana kwa kuzungumza nasi kwenye siku hii muhimu, na tunaendelea kuwahimiza pia wanaotufuatilia kuweka utamaduni wa kutunza pesa ama kusave ni ndio sifa ama element za utajiri.
Nashukuru.
Tunakamilisha hivyo.
Azam TV, burudani kwa wote.